Kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa, mvua ikiwa bado ikiendelea kunyesha uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, na mashabiki wa Simba hawapo nyuma kabisa kuja hapa kuja kuitazama klabu yao ambayo hii leo itaingia dimbani kucheza na wekundu Dar es Salaam Young African, uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Ni kuelekea mchezo huu, kuna mengi sana ambayo yanayotokea katika maeneo haya. Wengi wanatamani huku kutaka kuona vipi hii hali ya mvua bado ikiendelea kunyesha katika mazingira haya, na mashabiki wa Simba bado wakiendelea kumiminika kweli kweli kwa hapa maeneo ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Je, hii mechi hii leo itachezeka ama itakuwaje? Na kama unavyotazama hali ya mvua bado ikiendelea kuwa kali kweli kweli na bado ikiendelea kuwa kushamili maeneo haya ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Watu ni kidogo kidogo wanazidi kuja hapa, lakini hali ya mvua bado ikiendelea kusumbua kweli kweli. Baadhi ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga ni kama vile wameenda kujitafutia eneo la kwenda kupumzika, kuupisha huu mvua kuendelea kunyesha katika mazingira haya ya uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Na tusubiri na tungoje kuona kwa maana kwamba hii mechi itaendelea kuwepo pale pale ama kutakuwa na ratiba nyingine. Ni kama vile mvua inanyesha alafu mvua inakata, mvua inanyesha, mvua inakata. Ni kutoka hapa mazingira bado yakiendelea kuwa mazuri kweli kweli kwa hali ya hewa, lakini mashabiki hawaonekani katika maeneo haya ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Huenda ikawa watu wameshakata tiketi asilimia kubwa, wamejipumzisha eneo ili kuupisha huu mvua uendelee pale ambapo muda utakapokuwa tayari kuingia kwa mashabiki, basi nina imani na wao pia watakuja kuingia kwenda kushuhudia mtanange huu ambao majira ya saa 11 ya jioni ndiyo ambayo unaenda kuchezwa mchezo huu ambao ni mchezo wa raundi ya 8 kwa upande wa Yanga na raundi ya 7 kwa upande wa Simba. Simba wao watakuwa na kiporo kwa maana kwamba wana mchezo wa akiba kati ya wao pamoja na Mashujaa kutoka pale mkoani Kigoma. Tusubiri na tungoje kuona nani ambaye atakayezichanga karata zake vizuri kuelekea mchezo huu wa leo kati ya wenyeji wekundu wa Msimbazi wana Lunyasi Simba Sports Club na Dar es Salaam Young African, uwanja ambao unaenda kutarajiwa kwa hivi sasa, lakini taarifa zikieleza kuhusiana na mazingira tu ya uwanja pale kwenye pitch, kwa maana kwamba uwanja umeweza kujaa maji, na taarifa ambazo zilizokuwepo ndani ya uwanja, kinachoendelea huko ndani ni kwa maana kwamba watu wanaendelea kuyapunguza maji, kuyapeleka magodoro ili mwisho wa siku kuyafyonza maji na mambo yaendelee kuwa mazuri, lakini bado mvua inaendelea kunyesha. Wanafanya hivyo sawa, lakini bado mvua inaendelea kunyesha. Sisi tupo hapa Ink Media tukiwa tunakuhakikishia stori zote utakuwa unazipata hapo kupitia Ink Media TZ, na vile vile unaweza ukatembelea kule kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari zote ambazo zinazojiri kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini hii ni Sports Update, tuko hapa maeneo ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, watu wakiwa sasa ndo wanajongea jongea majira haya ya saa 2 kamili za asubuhi, watu wakiwa wanakuja mdogo mdogo, wanakuja mithili ya kinyonga, mdogo mdogo wanakuja hapo na mvua kikali kweli kweli kikiwa kinanyesha maeneo haya ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini pia wajasiriamali nao pia hawako nyuma, kwa maana kwamba matenti kama unavyoyatazama hapo, watu wakiwa wanaendelea kufanya biashara, kwa maana kwamba kwenda kujitafutia riziki, na kama unavyotazama matenti yakiwa yamewekwa hapo na majezi yakiwa yametundikwa, kwa maana kwamba wapo tayari kwa kuwauzia watu ambao wenye mahitaji maalum ya kununua jezi ambazo mtu ambaye atakaamua kwenda kuzitumia jezi hizo, basi ruksa kwenda kununua, na mwisho wa siku maisha yakaendelea. Yule ambaye aliyeichanga karata yake vizuri kwenye mchezo huu wa leo, dabi ya Kariakoo, basi na imani ya kwamba ndo yule ambaye atakaenda kupata matokeo kwa maana kwamba ya ushindi. Lakini mtendaji mkuu wa zamani wa klabu zote mbili hizi kati ya wana Lunyasi Simba, Senzo Mbatha Mazingisa, pamoja na klabu ya Dar es Salaam Young African, alishawahi kuzihudumia hizo klabu mbili. Alihojiwa leo asubuhi kwenye kituo kimoja hapa nchini Tanzania na amesema kwamba yeye ni mwananchi, kwa maana ya kwamba anaitegemea klabu yake na kama kuwa yeye shabiki mkuu wa Dar es Salaam Young African, kwa maana kwamba anaiona klabu yake ya Yanga hii leo kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho alichokizungumza Senzo Mbatha Mazingisa, ambaye huyu alikuwa ni mtendaji mkuu wa klabu ya Simba pamoja na klabu ya Wananchi. Kwa hiyo maoni yake yaheshimiwe kwa sababu yeye ndiye ambaye ametoa maoni hayo. Yule ambaye anayetoa maoni basi maoni yake yaheshimiwe. Kila mmoja ana haki ya kutoa maoni kile ambacho yeye anachohisi kwake hiki ni sahihi. Lakini wengi wanaipa klabu ya ushindi kwa maana kwamba Yanga wanaipa asilimia kubwa kutokana na ubora, kutokana na kasi, kutokana na weledi na kutokana na spidi waliokuwa nayo Yanga. Wengi wanaitumaini kwamba Yanga hii leo wanaweza wakapata ushindi. Lakini mazingira tu ya kijiografia uwanja Benjamin William Mkapa bado ukiendelea kuwa mazuri. Hali ya hewa ni kama nilikwambia mara kwanza, kwa maana kwamba mvua bado ikiendelea kunyesha, mvua inanyamaza, mvua inarudi kunyesha, kwa maana kwamba watu wakiwa wako makini kweli kweli, na magari wanaotoka mkoani wameshakuja, wanaotoka Morogoro, Tanga, Mvomero, Morogoro pale Dodoma, wote hao, Tabora, kuna watu wanatoka hadi Shinyanga kuja hapa kuja kutazama huu mchezo wa wananchi, dabi hii ya Kariakoo, miongoni mwa dabi nne Afrika hii nayo imo, yani kwa maana kwamba ni timu za ushindani mkubwa kweli kweli kwa barani Afrika. Mchezo wa Simba na Yanga inaingia katika orodha ya dabi nne bora Afrika ambazo zinazokusanya mashabiki wengi na zinazogusa hisia za watu wengi kweli kweli. Kwa hiyo Simba na Yanga hii ni dabi ya nne kwa ubora na ushabiki na hisia kubwa kweli kweli kwa hapa nchini Tanzania. Kila kiongozi ameizungumza sana hii, ilikuwa miezi, ilikuwa mawiki, sasa hii leo yamebaki masaa machache kufika huo muda ambapo Simba dhidi ya Yanga. Mimi naitwa Mpekuzi.com, niko maeneo haya ya uwanja Benjamin William Mkapa, nilikuwa nakusogezea hiyo habari hapo, na kama unavyotazama hali halisi inavyoonekana kwa hivi asubuhi, mimi sina la ziada, tukutane kwenye matukio mengine. Mimi naitwa Mpekuzi.com.
Sio kucheza na majukwaa watu wanione. Ushamba, sina wachezaji wa kishamba. Sina wachezaji wa kishamba.